Usipeleke mbele video hii, nisikize kwa makini sana. Hii ni kweli ambayo itakutoa mahali ulipo na kukupatia ushindi ambao umeutarajia kwa muda mrefu sana. Sikiza mwana wa Mungu, unapozidi kuitazama dhoruba ndivyo ambavyo nguvu yako ya kushindana inaondoka. Unapozidi kuitazama dhoruba ambayo unaipitia, nguvu yako ya kushindana kwenye maombi, kushindana kwenye kufunga, ile nguvu inapungua. Lakini pia watu wengi sana ambao wamekata tamaa leo hii, kama wangeambiwa siku ambazo zilikuwa zimebaki Mungu kuwaletea majibu ya maombi yao kabla hawajakata tamaa, ni kwambia wasingekata tamaa. Ni kwa sababu hawakujua kwamba siku ambazo zilikuwa zimebaki za majibu yao zilikuwa ni chache sana kuliko miaka waliosubiri. Mwana wa Mungu, nisikize kwa makini sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haijalishi ya kwamba jambo lako umeliombea kwa muda mrefu kiwango gani, kama hautokata tamaa kuendelea kumtazama Yesu Kristo, Yesu Kristo atashuka na kujibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anapokuja kumletea mtu majibu, haji kutazama machozi anayolia, ila anakuja kuitazama imani ambayo ameitunza. Na ndio maana Waibrania anasema ya kwamba msiutupe ujasiri wenu kwa sababu una thawabu nyingi. Mwana wa Mungu, please, I beg you, usiutupe ujasiri ulionao, kwa sababu Kristo akija sio tu atakushika mkono wako akusaidie, ila atatembea na wewe mpaka katika boti ya ushindi wako. Unaonaje saa hii katika jina la Yesu ukajitia nguvu kushinda, ukajitia nguvu kusonga mbele, na ukajiambia ya kwamba majibu yangu yamefika kwa jina la Yesu. Amen. Nenda hapo kwenye profile, check your contact kama unahitaji maombi au ushauri. Mungu akubariki sana.